Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9 ametusomea pale msomaji. Tunamwona Mfalme Daudi anamwambia kijana wake Suleiman, anamwambia mtafute Mungu na umtumikie Mungu katika ukamilifu na katika utayari wa akili. Anamwambia kwa maana Mungu huchunguza moyo wa mwanadamu na Mungu anajua mawazo ya mwanadamu. Unapomtumikia na kumtafuta kwa uaminifu utampata, maana anapatikana. Lakini ukimwacha Mungu, anasema naye atafanyaje? Atakutupa daima, atakutupa milele. Mambo ya Nyakati wa Pili umeshaandika hapo tayari, 16 mstari wa 11, anazungumzia kwa habari ya kumtafuta Bwana na nguvu zake na kutafuta uso wa Mungu. Pia Mfalme Daudi ameandika kwenye Zaburi 105 mstari wa 4, kumtafuta Bwana na nguvu zake na kutafuta uso wake. Nikisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 na 27, Biblia inaniambia naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Biblia inaniambia wanadamu wote dunia nzima wametokana na mwanadamu huyu mmoja. Mungu alikusudia kila mmoja kutoka katika Adamu wa kwanza watu waenee dunia nzima. Lakini kitu ambacho nataka tukiangalie, Mungu alishatangaza na kuamuru tangu uumbaji kwamba huyu ataishi hapa, huyu atakuwa taifa hili, huyu atakuwa katika mazingira haya, na huyu atakuwa katika jamii hii, na watanitafuta na watanitumikia. Swala la huyu na yule kumtumikia Mungu ni swala la wakati, ila kila mtu aliyekusudiwa na Mungu, kila aliyechaguliwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ni lazima nyakati na majira ya Mungu aliyoiamuru, taifa lolote atakaye kuwepo, mazingira yoyote, muda wowote Mungu aliyekusudia tokea awali, lazima kila nafsi itasikia injili ya Yesu Kristo na itamtafuta Mungu. Wapo Mungu aliyowakusudia. Wengine sasa hivi wapo kwenye madanguro, wengine wameshika mashine, wengine wanakunywa vileo, wengine sasa hivi wanapiga manyanga kwenye madhabahu za giza za waganga wa kienyeji. Lakini Mungu amewakusudia, ameyaseti majira yao na nyakati yao na mazingira fulani, kwamba kuna siku wataisikia injili itakayowabadilisha, maana injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Kuna tofauti gani kati ya Mungu kumtafuta mtu na mtu kumtafuta Mungu? Biblia inasema kwenye Yohana 15 mstari wa 16, sio ninyi mlionichagua, Yesu anasema, bali ni mimi niliyowachagua ili mkaweze kuzaa nini? Matunda. Ufunuo wa Yohana 3:20 anasema, Mungu anasimama mlangoni anabisha hodi, yoyote atakayesikia sauti yake na kuiamini na kufungua mlango, kuufungua moyo wake, kuipokea injili ya Yesu Kristo, Mungu anasema atakaa ndani ya huyo mtu, atakula na kunywa ndani ya huyo mtu. Yohana 3:16 tunaona kwamba ni Mungu ndiyo aliyetupenda. Mungu ndiyo aliyetupenda sisi, akatuchagua, akajidhabihu ili kuweza kutuokoa mimi na wewe. Ni Mungu ndiyo aliyetutafuta. Kutafutwa na Mungu maana yake ni jitihada za Mungu, ni neema ya Mungu, ni upendo, ni huruma ya Mungu, ni masamaha ya Mungu, ndiyo yanamtafuta mtu, yanamtoa mtu katika hali ya giza na uharibifu.
Yanamtoa mtu katika hali ya kutokuamini, yanamtoa mtu katika hali ya uchafu, yanamsafisha, yanamtakasa kupitia neno la Mungu na kumfanya kuwa mtu mwema. Yule Sauli ambaye ni mfalme Paulo, ni mtume Paulo, yule alikuwa muuaji akilitesa kanisa la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ilimtafuta Sauli, alitafutwa na Kristo. Ni Kristo ndio aliyemfuata. Je, sisi kumtafuta Kristo, kumtafuta Mungu ni katika namna gani? Anazungumza kwenye kitabu cha Warumi hapo 12 mstari wa 11. Anasema
Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Anasema tunapomtumikia Mungu tunapaswa kuonesha bidii, sio kwa ulegevu. Anasema tukiwa na juhudi katika roho zetu tukimtumikia Bwana. Baada ya Mungu kumtafuta mtu mmoja, nafsi ya mtu mmoja, na kuilipia gharama na kuinunua na kuifungamanisha na nafsi yake, tumefungamanishwa nafsi zetu na nafsi ya Kristo Yesu. Kristo Yesu alitulipia gharama kwa uhai wake, kwa agano la damu yake. Baada ya Mungu kumpata mtu kupitia agano la damu ya Yesu Kristo, kuna process sasa ya mtu kumtafuta huyo Kristo. Baada ya Mungu kumpata mtu, kuna hatua ya mtu kumtafuta huyo Mungu. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 15 akasema, mimi ndani yenu na ninyi ndani yangu. Kristo, Mungu ndani ya muamini, ndani ya mtu, ni Mungu anapomtafuta mtu. Akishampata, ile neema ya wokovu ikishakuwa ndani ya mtu tayari, mtu akishapokea Roho wa Mungu, kuna mchakato wa mtu kuwa ndani ya Kristo. Ndio ile mimi kumtafuta Mungu. Tunaposema habari za kumtafuta Mungu, lazima kuwe kuna bidii ndani ya roho zetu. Kuna swala la kutafuta maarifa na ufahamu wa Mungu. Mungu amefungamana na sauti yake. Mungu amefungamana na neno lake. Anajifunua kupitia maarifa yake yaliyoko ndani ya neno lake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18 anasema Torati, sheria ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Tukitaka kujua kweli itakayotuweka huru na tukitaka kujua neema ya Mungu, lazima tumtazame mwanadamu Yesu Kristo, yeye aliyeuvaa mwili akaja akakaa na sisi Emmanuel. Ukamilifu wa ufunuo kamili wa Mungu unaonekana ndani ya Yesu Kristo. Tukitaka kujua tabia na asili ya Mungu, lazima tumsome Yesu Kristo. Yeye Mungu ambaye ni Roho, ni Neno aliyeuvaa mwili, ndio tutamjua Mungu. Nje ya Yesu Kristo hakuna Mungu. Baba alikuwa ndani ya Mwana akiupatanisha ulimwengu. Kwa hiyo uhalisia wa Mungu ambaye ni Roho hauonekani. Kile ambacho Kristo Yesu alichokifanya na alichokisema ndicho tunachokifuata leo. Yeye ndo role model wetu, yeye ndo mwanzilishi wa imani tunayoitumikia. Yeye ndo msingi wa imani yetu. Lolote ambao Yesu Kristo hakuweka ni msingi, itakuwa ni imani ya miungu mingine, ni ibada ya miungu mingine. Tuko sawa sawa wapendwa? Lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Matendo ya Mitume 20:24 amesema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Mtume Paulo anasema maisha yake yeye, uthamani wake yeye ni kwenye kile alichoitiwa kukifanya, kuisambaza habari njema kwa mataifa, watu wamsikie, wamjue Mungu wa kweli. Uthamani wako wewe ni upi? Tayari ufalme wa Mungu ushafanya makao ndani yako. Kristo ndani yako ndio ufalme wa Mungu. Unamwakilisha vipi Mungu katika huo ufalme? Maana Wakorintho wa pili, andika sura ya 5 mstari wa 20 na 21, amesema tumefanyika kuwa ni mabalozi Katika ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu, mimi na wewe ni wawakilishi. Tunamwakilisha Mungu vipi katika ufalme wake? Paulo anasema niliyaona yote kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Nimehesabu yote niliyoyapoteza, yote ambayo nimepata hasara, nimeona kama ni mavi ili nimpate Kristo, ili nimjue Kristo. Paulo anahesabu mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia na yote ambayo watu wanahangaikia ni sawasawa na mavi, kile kinyesi ambacho tunakitoa mara baada ya kula, ikimaanisha ni rubbish, garbage, ni kitu ambacho hakina thamani. Itakuwaje mtu apate ulimwengu mzima na vyote vijazavyo ndani ya ulimwengu alafu amkose Yesu Kristo? Itakuwa ni hasara. Chochote ambacho tunachokihangaikia hapa duniani, tuwe na mentality kwamba ni sehemu ya urithi wa Baba yetu wa mbinguni. Fedha na mali ni vya Baba yetu aliyetuumba, ambaye ni Mungu, ni muumbaji. Kwa hiyo kumiliki na kuwa navyo ni lazima, lakini havipaswi kuchukua nafasi ya Mungu, ya ufalme wa Mungu ndani ya maisha yetu. Havipaswi kutuondoa na kutuweka mbali na Mungu. Chochote Mungu anachokupa hakikisha kinakusogeza karibu na Mungu, iwe ni mali, iwe ni fedha, hata ndoa. Maombi yangu Mungu akinipa mke, huyo mke awe ni sababu ya mimi kuwa magotini zaidi na Mungu na kuendelea kumtafakari vizuri Mungu. Chochote kinachotoka kwa Bwana kisiwe sababu cha kuniondoa